Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia Simba Sport Club mnyama, ambaye kwa sasa mambo yamekuwa ni mazuri ndani ya kikosi chao, wakiendelea kuweka rekodi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa klabu ya Simba leo hii pia imetangaza kuweza kukamilisha usajili mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao. Nyota mpya ambaye anatajwa kumalizana na klabu ya Simba ambaye ameletwa na kocha Fadlu Davids akiweza kushusha kifaa kizito kweli kweli. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana kile kikubwa ambacho kimeweza kutangazwa leo hii na uongozi wa klabu ya Simba kupitia kocha mkuu Fadlu Davids baada ya pendekezo lake la kumtaka nyota huyo aje kwenye kikosi cha Simba, hatimaye ameweza kufika kwa siku ya leo. Sasa ni kina nani hao? Tutakwenda kujua, ila kabla hatujafungua taarifa yetu nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. E bana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ipo katika mchakato wa kurejesha makali yake, kuleta utawala wake tena kwa mara nyingine tena katika ardhi ya Tanzania, ambapo wameendelea kuweza kukiimarisha kikosi chao kuelekea pia msimu ujao. Achana na msimu huu, watu washaanza kupiga hesabu za msimu ujao pia, ambapo klabu ya Simba imeendelea kuwania saini za nyota, kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ambapo utakwenda kushuhudia sajili ambazo zinazoendelea, ambapo leo hii klabu ya Simba imeweza kutangaza kumalizana na nyota mkubwa kabisa kutoka kule Guinea. Hapa nazungumzia nyumbani kwa kina Moussa Pinpin Camara, golikipa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wameweza kushusha moja kati ya fundi hatari kweli kweli. Unaambiwa taarifa kutoka ndani ya Simba ambazo zimebainisha kuwa kocha Fadlu Davids alivutiwa sana na uwezo wa kiungo mkabaji wa Sfaxien. Hii ni klabu ambayo klabu ya Simba walikuwa nayo katika, hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi, hii klabu walikuwa nayo kule. Sasa huyu jamaa anaitwa Bala Moussa Conte, ambapo inaelezwa kwamba ndani ya Simba tayari ni moja kati ya usajili mpya, ambapo baada ya mchezo wa kwanza Fadlu alitaka kudhihirisha zaidi mchezo wa pili, ambapo pia kiungo huyo alicheza dakika zote 90 kwa kiwango kizuri sana. Sasa katika mchezo huo, mara baada ya mchezo huo wa pili uliochezwa Tunisia weekend ile iliyomalizika, Fadlu alimpa jukumu kipa wake Moussa Camara kwenda kuzungumza na Conte ambaye anatoka naye nchi moja ya Guinea, ambapo alimsisitiza kwamba amshawishi nyota huyo aweze kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba, kwani anaona kabisa kuna nafasi yake ambayo ipo pale katika kikosi cha Simba. Balla Conte ni kiungo wa ukabaji mzaliwa wa Kamsar nchini Guinea, ambaye pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo cha ushambuliaji. Kiungo huyo alizaliwa April 15, 2004 akiwa na miaka 20 hivi sasa. Amekuwa muhimili mzuri ndani ya kikosi cha Sfaxien alichojiunga nacho Februari mosi 2023, huku malezi yake ya soka akiyapata katika kituo cha Akademi La Via kilichopo huko kwao Guinea. Kwa hiyo yeye mchezaji hana pingamizi, ambapo tayari kila kitu kimeweza kukamilisha kutoka Sfaxien, ametua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa sasa hautoweza kushuhudia akiweza kucheza kwa sababu dirisha la usajili la Tanzania lilikuwa tayari imeshaweza kufungwa. Kwa hiyo kumuona Moussa Conte ni mpaka pale ambapo usajili utakapoweza kukamilika na kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili panapo msimu kuweza kumalizika. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kukipiga mazoezi.
Ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na wenzake kambini huko, lakini kuna michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la shirikisho hatakuwa sehemu ya kikosi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, umepokeaje?